Mwendokasi TV.
Kesi ya kuua bila kukusudia ambayo inamkabili mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania Elizabeth Michael Lulu imeendelea kusikilizwa kwa siku ya pili mfululizo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Leo pia upande wa mashtaka ulikuwa ukiwasilisha vielelezo vya ushahidi wa tukio zima la kufariki kwa Steven Kanumba. Kwa hiyo daktari wa familia ama daktari wa Kanumba ambaye alikuwa akimtibu enzi akiwa hai, Dr. Paplas Kagaia, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao leo ametoa ushahidi. Alieleza Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam kwamba Kanumba alifariki akiwa nyumbani baada ya kumpima na kukuta kwamba mapigo yake ya moyo hayakuwa yakionesha kucheza kama kawaida. Paplas amedai kuwa baada ya mdogo wa marehemu yani Seti Bosco kumfuata hospitali kwake na kumwambia kuhusu Kanumba kufariki, alichukua kipimo cha sukari na shinikizo la damu yani pressure. Alichukua kipimo cha sukari na shinikizo la damu yani pressure na kwenda moja kwa moja nyumbani kwake Sinza, ambako baada ya kufika nyumbani kwake alimpima sukari na kukuta iko kawaida kabisa, lakini alipompima pressure haikuwepo. Na daktari huyo ambaye amesema kwamba elimu yake ni stashahada, yani ana advanced diploma, amesema katika ushahidi wake kwamba alikuwa akimtibu Kanumba kwa miaka kadhaa, lakini hakuwahi kugundua kwamba alikuwa na tatizo lolote. Wakili wa upande wa mashtaka yani serikali Batilda Mushi alikuwa akimhoji yule shahidi ambaye ndio daktari kuhusiana na namna ambavyo alishuhudia tukio zima baada ya kwenda pale kumpima Kanumba. Alimuuliza pale mahakamani kwamba alipataje taarifa kuhusiana na kuugua kwa Kanumba. Akasema kwamba alikuwa anahudumia wagonjwa kama kawaida, akapigwa simu na Seti akamwomba aende nyumbani kwa sababu Kanumba alikuwa amedondoka. Akamwambia muda ule ulikuwa ni usiku, hivyo aende kumchukua, yani Seti amfuate nyumbani. Alipofika basi pale nyumbani akakuta Kanumba akiwa amelala chini chali na kumpima sukari ikawa nomo, kampima pressure, mapigo ya moyo hayakuwepo kabisa. Sema baada hapo alimwambia Seti amvulishe nguo Kanumba ili wamfanyie utaratibu wa kumpeleka hospitali Muhimbili akafanyiwe vipimo zaidi. Anasema baada ya kumvulisha nguo kwa kusaidiana na kijana mmoja jirani na mama mwenye nyumba walimpeleka Muhimbili kitengo cha emergency. Alipofika kitengo cha emergency pale Muhimbili akaambiwa kwamba mgonjwa wao yani Kanumba alikuwa ameshafariki, kwa sababu alimpima pale pale nje, hata ndani wa kuingia. Akashauri kwamba wafuate utaratibu wa kwenda polisi ili akachukue akawashauri kwamba waende kituo cha polisi cha karibu zaidi hapo ambao kilikuwa ni Selander Bridge, wakachukue PF3. Pale Selander Bridge walipewa askari ili wawasaidie kupeleka maiti mochwari, kisha wakaambiwa waende kituo cha Oyster Bay polisi ili wakatoe maelezo. Baadaye basi wakili upande wa utetezi ambaye ni Peter Kibatala naye aliingia akaanza kumuuliza Dr. Paplas maswali kwa upande huo. Alimuuliza kwa nini alimpima sukari. Yeye akawa amejibu kwamba mtu akianguka ghafla mara nyingi sukari inaweza kuwa imeshuka, na pia akaulizwa kama aliwahi kumfanyia Kanumba kuhusiana na uchunguzi wote wa sukari, akasema hapana. Kuhusu kwamba kama aliwahi kumfanyia kipimo chochote cha uvimbe kichwani, akasema hapana, na kama alimkuta na jeraha lolote alisema hapana. Shahidi watatu alikuwa ni mrakibu msaidizi wa polisi Esther Zefania ambaye alitoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali Ayubu Abud. Alisema kwamba Oktoba 7, 2012 akiwa kituoni Oyster Bay alipewa maelekezo na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni Camillus Wambura kwenda Sinza kwa Kanumba kufuatilia taarifa alizopata za kifo cha Kanumba. Madai aliondoka na askari watatu pamoja na msanii Ray ambaye aliwaongoza hadi kwenda Sinza kwa marehemu ambako alikuta watu wengi wengine wakilia kuashiria hali ya msiba. Alisema alipoingia katika chumba cha Kanumba alikuta kitanda kilikuwa kimevurugwa, pembeni yake kulikuwa na stuli, juu yake kulikuwa na chupa ya soda aina ya Sprite, glasi iliyokuwa na kinywaji nusu na chupa ya whisky ya Jack Daniel. Pia pembeni chini ya tendegu za kitanda kulikuwa na panga na pembeni yake kulionekana michirizi ya mbuluzo wenye rangi kama nyeusi isiyokolea. Baada ya hapo alimpigia simu kamanda Wambura Na kumpatia taarifa ambayo alimwambia angetuma timu ya upelelezi na matukio kutoka mkoani na eneo la tukio libaki vile vile. Baada ya kurudi kituoni, alimkuta Kamanda Wambura ambaye alimpa task kama kazi ya kumtafuta Lulu apelekwe kituoni hapo, kwani kwa taarifa alizokuwa nazo atakuwa anafahamu nini kilimpata Kanumba. Anasema walishirikiana na Daktari Paplas ili wasaidiane kumpata Lulu, kwani ndio alikuwa akiongea naye mara nyingi, ambapo alimpigia simu na kukubaliana kuwa wakutane naye Bamaga, na ndipo walipoweza kumkamata. Baada ya Bamaga na ndipo walipoweza kumkamata. Baada ya kumkamata walimpeleka Lulu hospitali na akasema kwamba bila kujua alikwenda kutibiwa nini. Kibatala akawa amemhoji shahidi huyo kwamba ni sahihi kwamba sababu ya kupelekwa Lulu kwa daktari kuwa alipigwa na ubapa wa panga mapajani na alikuwa na maumivu. Shahidi huyu akasema kwamba hafahamu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea leo. Kesi hiyo itaendelea Oktoba 23 siku ya Jumatatu, na shahidi wa nne atatoa ushahidi wake. Leo Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imesema mwigizaji wa filamu Elizabeth Michael Lulu ana kesi ya kujibu kuhusu tuhuma za mauaji bila kukusudia ambazo zinamkabili kuhusiana na kifo cha Steven Kanumba. Na kutokana na hilo basi mahakama ikawa imempa fursa yake Lulu kuweza kutoa utetezi wake, kujitetea na kueleza jinsi ilivyokuwa. So haya ni miongoni mwa yale aliyosema. Nilipofika kwa marehemu Kanumba, nilimkuta yupo kwenye dressing table. Nilikaa kitandani kwa kuwa hapakuwa na sehemu ya kukaa. Nilikuwa nataka kutoka, ila marehemu Kanumba alinikataza. Alikuwa hataki nitoke na marafiki zangu. Mara nyingi marehemu alikuwa ananipiga kila akilewa na sio kwa akili zake. Marehemu nilipomwambia anatoka na marafiki zangu, alinikimbiza na taulo na mimi nilikuwa naogopa kupigwa. Alipoona simu yangu inaita, akahisi ni simu ya mwanaume na akasema kwa nini naongea na simu ya mwanaume mbele yake. Marehemu akaingia uvunguni akatoa panga akasema. Marehemu akaingia uvunguni akatoa panga akasema leo na kuua, huku akinipiga na panga kwenye mapaja. Marehemu alianguka mwenyewe na kujigonga kwa nguvu na kuinuka sehemu nyingine, alikuwa kama anatapatapa. Nilipoona hivyo nilitoka nikakimbilia chooni na kupiga kelele. Baada ya muda mchache nilisikia kishindo kama mtu anafungua mlango. Nilimkuta amelala, nilihisi amejifanyisha, nikaanza kumwambia kuwa wakija watu nitawaambia kila kitu ulivyonipiga na panga. Nilimwambia Seti kuwa Kanumba amedondoka na akajaribu kumwamsha, hakuamka, akasema anaenda kumuita daktari. Alivyosema anaenda kumuita daktari, na mimi nikaondoka nikiogopa anaweza akaamka akaanza kunipiga. Niliondoka nikawasha gari kuelekea Coco Beach. Huko Coco Beach hakukuwa na kitu, nilienda tu kutuliza akili. Nilipofika Coco Beach, SMS zilianza kusambaa kuniuliza kuwa nasikia Kanumba amefariki. Nikachukua simu nikampigia Kidume, rafiki yake Kanumba, kumuuliza Kanumba yuko hospitali gani nije kumuona. Akaniambia wewe usijali hospitali, niambie uko wapi tuonane Bamaga. Tulivyokutana Bamaga alikuwa kama anataka kuongea na mimi, ghafla wakaja askari kunikamata na kunipeleka Oysterbay polisi. Nilipofika Oysterbay nilikuta watu wengi sana, nilimtambua ni Ray. Nilipomkuta Ray Oysterbay polisi, nikajua Kanumba amekamatwa kwa sababu ya makelele niliyokuwa nayapiga kule, nikajua watu walisikia. Nilijua Kanumba amefariki nikiwa polisi. Kwa namna yoyote ile, mimi sijasababisha kifo cha Kanumba na mimi ndiye niliyeshambuliwa na marehemu. Kutokana na umbile langu nilikuwa mdogo na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwenye mwili wangu kwa sababu yeye ndo alikuwa na silaha. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya kile ambacho Elizabeth Michael Lulu ameweza kukisema leo kama kutoa ushahidi wa kesi ambayo inamkabili ya kumuua bila kukusudia Steven Kanumba. Na hiyo imetokana na baada ya mahakama leo ilikuwa imeahirishwa mpaka saa 5.
Yeah, it's that Z super no.